Maandalizi so far mazuri, jaribu kuangalia break hiyo, nafikiria international at least pia imetupatia time wale wachezaji wetu ambao majeruhi. Tulikuwa na majeruhi zaidi ya wachezaji wanne watano, lakini nafurahia kuwa hii break imekuja wakati mzuri, ambapo baada ya mechi yetu na Tabora at least sasa tunaweza kuangalia mmoja Zabona kidogo naona anarudi, ukiangalia Yonta anarudi, ukiangalia nani goalkeeper bado Yona, bado Tegisi, bado na Saleh, so bado kuna wengine tunategemea tu maybe tupate ripoti kamili ya daktari, but so far nasema wale ambao nao wanaendelea vizuri na wanaonyesha ushindani ndani ya uwanja wa mazoezi, ili tu kuweza kuona kuwa tunapata, nafikiri katika wiki hii maybe kabla haijakatika tupate ripoti ya daktari kwa wale wengine watatu wanne, tuweze kuendelea kama wengine.
Nyota wako wengi ambao walikuwa majeruhi umekuwa ukiwatumia katika kikosi cha kwanza, pengine hii inaathiri vipi mipango yako katika uwanja wa mazoezi?
Inaathiri kwa sababu ukiangalia kuona kuwa kuna sehemu ambapo unajaribu kuangalia timu unasajili kulingana na wingi ama ule udogo uchache wa wachezaji, so unajaribu kutarget sehemu fulani, unapata sehemu fulani ndio maybe umepigwa na maybe na upepo mbovu umekuja ukawaweka wachezaji wako nje, nasema inaathiri, lakini so far naweza sema kuwa kuna vijana ambapo under 20 najaribu kuangalia mmoja wawili pia tulete hapa juu tuweze kuona kuwa tunafanya vizuri. Maana ukitaka kuangalia katika uwanja wa mazoezi wote wamenionyesha kuwa wako ready, na mimi nafanya na yule ambao naye na nafanya na yule ambapo namuona kuwa yuko fit ndio kutuwakilisha katika mchezo unaokuja.
Mchezo uliopita kupata matokeo ya ushindi nyumbani, kutoa sare dhidi ya TRA, na kwenda kukutana na Mashujaa mchezo ujao, mpango ikoje?
Mipango nafikiri mara nyingine tunacheza nyumbani, lazima tuweze kuona, maanake hapo vile umesema kuwa tumepata maybe sare ya point moja, I mean point moja moja tumegawanya. So mchezo unaokuja lazima tufanyie kazi sana, maanake ni do or die, maanake tunacheza nyumbani na hakuna kuwa maybe itakuwa vizingizio kwa wale injuries. Nasema kuwa wachezaji wote wale wako na wafanyisha kile ambapo ni maybe ningewapa wale wengine. So mimi nasema kuwa wako ready na wanajua umuhimu wa mechi hiyo, na bila shaka najua maybe imekuwa uchache wa kutokufunga na ndio najaribu kuwaka, nimekuwa hapo umeangalia, najaribu kuwaka na hiyo maybe finishing tuweze kuona kuwa wale wageni ambao maybe wapate hiyo time ya kucheza waweze kuwa wanacheza na wanafanya vizuri katika hiyo michezo inayokuja. Wapiganie timu mwanzo, wachezee baji. Kitu ambacho ningesema ni wachezee baji yetu ya Pamba Jiji na waweze kuwa wasikivu, maanake most of the time tunafanyisha mazoezi yale ambapo maybe wengine labda hawajayaona, umeona, so inakuwa kama ni mtihani, maanake inafanyisha kitu ambapo maybe some of the boys hawajui ama hawajaona, so inakuwa vigumu pia sometimes kwao, but nafurahia kuwa wametoka uwanjani wakiwa na furaha na wakiwa wanatoka kuwa wanaona kuwa nimemaliza mazoezi, lakini wanaona kuwa wanataka kuendeleza kufanya mazoezi, wanaona kuwa bado muda ungekuwa zaidi wangeweza kuenjoy sana. Nimesema hapo awali kuwa hizi majeruhi wachezaji wangu ambapo walitegemewa vile wako nje inanipa mtihani mkubwa, but nasema kuwa wawe karibu na timu yao na waweze kuwapa support timu yao, na nafikiri wakinipa support pia mambo yatakuwa mazuri na wataona timu yao mahali itakuwa.
Kwa jina naitwa Michael George Samamba, mchezaji wa Pamba Jiji. Maandalizi yetu kama unavyoona kwenye uwanja wa mazoezi, tulikuwa tunafanyia kazi yale ambayo yalikuwa yanatupa changamoto katika michezo iliyopita. Kwa hiyo tunaamini mechi ijayo ambayo tunakuja kucheza na Mashujaa tutakuwa bora sana uwanjani na nje ya uwanja, na tunaamini tutapata pointi tatu ili kuweza kujitoa sehemu tuliyopo na kuweza kujenga sehemu juu zaidi. Kama wachezaji tunajua nini ambacho tunakitaka na as timu inajua nini malengo ya timu na malengo ya mwalimu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mwalimu anafanyia kazi yale makosa aliyoona katika michezo iliyopita. Na sasa katika mchezo tuliocheza nyumbani dhidi ya Tabora United aliona makosa na mapungufu tuliokuwa nayo. Tunaendelea kuyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, naamini mechi ijayo tutakuwa bora zaidi na kupunguza yale makosa ambayo yalitokea katika mchezo uliopita. Wetu alikuwa ni kupata pointi tatu. Sasa imetokea tumepata moja pia na yenyewe sio mbaya, kwa sababu tumetoka na kitu ambacho kinaweza kututoa sehemu moja kutuvusha sehemu nyingine. Malengo yetu yalikuwa ushindi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutajitahidi kupambana kupata pointi tatu, kuendelea kuwafurahisha mashabiki wetu ambao wanakuja uwanjani kutusupport. Kwa mashabiki waje wasikate tamaa, kwa sababu ndio kwanza msimu umeanza. Msimu ni marathon, msimu sio mechi moja mbili ligi kuisha, ligi na mechi nyingi 18 19. Kwa hiyo kwenye mechi 18 19 wasivunjike moyo kwenye mechi moja ambayo tumecheza nyumbani. Tunahakikisha tutapambana, tutapata pointi tatu kuendelea kuwa bora zaidi.
Shukrani.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Dishon Chacha, ni daktari lakini pia ni daktari wa timu ya Pamba Jiji.
Kikosi chetu kiko vizuri, majeruhi wapo, lakini wawili watatu ambao nafikiri wanaendelea vizuri pia, wako kwenye matibabu na wanaendelea vizuri.
Pengine wanachokutana na wachezaji ambao wewe ndio daktari wao, nini ambacho kimekuwa kikiwaumiza zaidi wanapokuwa ndani ya uwanja ama nje ya uwanja?
Wanapokuwa ndani ya uwanja wanapata majeraha. Majeraha hayaepukiki, kama unavyojua ni mikimbizano. Timu inapokuwa na wachezaji wengi na hasa kama wengi wanacheza kwenye position moja, migongano gongano lazima iwepo, maana kila mmoja anafight kutafuta nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wakati fulani migongano mingi inatokea uwanjani, sio nje ya uwanja.
Imeshaimarika.
Wachezaji muhimu ambao walikuwa na majeraha hali zao zimeimarika kabisa, na nafikiri kati ya kesho, kesho kutwa watu wataanza kurejea uwanjani. Wanaendelea vizuri kabisa na hatuna mashaka tena. Kwa hiyo kama ni swala la kufikiria kwamba gemu ijayo tutamkosa fulani na fulani, wale wote ambao mashabiki wapenzi walitarajia kuwaona na hawakuwepo kwenye mechi mbili za nyuma watakuwepo kwenye mechi ijayo. Kwa hiyo wanaendelea vizuri.
Kwa likizo ya michezo ya kimataifa imesaidia kuweza kuwafanya warejee haraka.
Yes, hiyo imesaidia warejee haraka, lakini pia imetusaidia kwenye recovery la wachezaji ambao wako kwenye matibabu. Kwa hiyo imetupa muda wa watu kuendelea kuwepo kupata matibabu, lakini pia inatusaidia nafikiri kuiweka timu vizuri kwenye swala la fitness.
Mimi nijibia swali langu.